Mi kwa majina naitwa Agustino Mgashi, ni developer wa mifumo, na katika hili la Pugu Marathon sisi ndo tumehusika na uandaaji wa mfumo ambao utawarahisishia kwanza watu kujisajili pamoja na kulipia vile viingilio vyao kwa njia rahisi zaidi na rafiki zaidi. Kwa cha kwanza kabisa watu wanatakiwa kujisajili, na njia ya kujisajili tutakayoitumia tunasema ni njia ya kidigitali. Kwa kutumia simu zao za mkononi au smartphone, wana uwezo wa kuingia kwenye hiyo tovuti ya jimbodsm.com, ambayo akiingia hapo atakutana na form ambayo itamhitaji yeye kujaza taarifa zake ili kuweza kujisajili katika mbio hizi. Na taarifa zinazohitajika ni zile tu taarifa za msingi za kila mwanadamu ambazo anakuwa nazo. Kwa cha kwanza tutahitaji jina lake, pia tutahitaji namba yake ya simu, pia tutahitaji aina ya mbio ambayo anataka kushiriki, kwa sababu kama tulivyoelezwa kuna mbio za aina nne tofauti. Kuna kilomita 2 ambayo ni matembezi, ila pia kuna kilomita 5, kuna kilomita 10 pamoja na kilomita 20. Kwa yule anayejisajili yeye ndo ataamua anataka kushiriki katika mbio gani. Kwa baada ya kuchagua aina ya mbio anataka kushiriki, pia atatuambia jinsia yake pamoja na umri wake. Sasa ukishajaza hizo taarifa, ukizikusanya, sisi tutazipokea hizo taarifa. Na nini ambacho huyu anayetaka kushiriki ategemee baada ya kutoa taarifa zake. Kwa cha kwanza kabisa atapokea tunasema namba ya malipo ambayo itamrahisishia sasa yeye kuweza kufanya malipo ya ile mbio ambayo anataka yeye kushiriki. Kwa hiyo akiipata hiyo namba ya malipo kwa kutumia simu yake ya mkononi, sasa ana uwezo wa kutumia mitandao ya simu kama M-Pesa, Tigo Pesa au Airtel Money na akalipia kile kiasi anachopaswa kulipa ili yeye kuweza kushiriki hizo mbio. Na akishalipia kwa kutumia hiyo mitandao ya simu, pia atapokea tiketi yake kielektroniki ambayo itathibitisha yale malipo yake kwamba yamepokelewa na sasa yuko tayari kwa yeye kuweza kushiriki katika mbio hizi.